Hii haihitaji kikokotoo wala scientific calculator kwa Simba Sports Club kuvuka kwenda katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, tumetoka kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya FC Bravos dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umepigwa katika mji wa Luanda huko Angola. Moja ya mechi bora kabisa kwa Simba Sports Club leo ni mechi ambayo ilianza vyema kwa Simba Sports Club wakiutawala mchezo kwa kiasi kikubwa kama wako Benjamin Mkapa Stadium vile. Lakini katika dakika ya 13 ya mchezo nyama inaingia nyongo baada ya beki Che Malone Fondoh kufanya kosa la kurudisha pasi hafifu kwa Hamza Abdulrazak, pasi ambayo inakamatwa na mshambuliaji wa Bravos Abednego Mosia, anaitanguliza Bravos kwa kukwamisha mpira wavuni. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Bravos 1 Simba Sports Club 0. Kipindi cha kwanza Simba Sports Club walikuwa wanaongoza kwa umiliki wa mpira wakiongoza kwa asilimia 60 huku Bravos wakimiliki kwa asilimia 40 pekee. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kilikuwa kipindi chenye matunda kwa Simba Sports Club. Dakika 69 ya mchezo, shambuliaji Leonel Ateba Mbida anapokea assist ya Shomari Kapombe na kuandika bao la kwanza na la kusawazisha kwa Simba Sports Club, bao ambalo limedumu mpaka dakika 90 za mchezo zilipotamatika. Full time FC Bravos 1 Simba Sports Club 1. Umiliki wa mpira kwa FC Bravos walimiliki kwa asilimia 44 huku Simba Sports Club wakimiliki kwa asilimia 56. Bravos walifanikiwa kupiga mashuti 11, matano yakilenga lango, huku Simba Sports Club wakipiga mashuti 25, mashuti 7 yakilenga lango. Baada ya matokeo haya, Simba Sports Club wanasogea nafasi ya pili katika msimamo wa kundi A wakiwa na alama 10, mbele yao akiwepo CS Constantine mwenye alama 12, alama 2 mbele ya Simba Sports Club. Nafasi ya tatu iko FC Bravos wenye alama 7 na mkiani wapo CS Sfaxien wakiwa hawana alama yoyote. So that's why nikakwambieni mwanzo, Simba Sports Club hawahitaji calculator yoyote kufuzu robo finali. Simba inachokitafuta katika mechi ya marudiano dhidi ya CS Constantine ni kushinda tu ili wakae pale juu kileleni, kwa sababu ukikaa kileleni mwa kundi unakuwa na possibility kubwa sana ya kukutana na kibonde huko kwenye mashindano haya robo finali. Lakini pia hata kama ikitokea Simba Sports Club itafungwa katika mchezo wa marudiano dhidi ya CS Constantine na FC Bravos wakashinda mechi yao, bado Simba Sports Club itafuzu kwenda robo finali, kwa sababu sheria ya CAF kama timu zikilingana alama inatazamwa head to head, yani wataangalia michezo hiyo miwili waliokutana, nani alikuwa mshindi kati ya Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos. Mshindi anabaki kuwa Simba Sports Club kwa sababu Simba alishinda mchezo wa kwanza kwa goli 1-0, mechi ya marudiano akatoa sare. So automatic Simba Sports Club wanaingia katika hatua ya robo final CAF Confederation Cup. Umeangalia hii mechi ya leo Bravos dhidi ya Simba Sports Club vipi? Mfano ungepewa nafasi ya kutoa tuzo ya mchezaji bora mchezo wa leo, ungeweza kumpa mchezaji gani? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, sehemu pekee inayokupa stori za michezo na burudani ndani yake. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.